Tukawa tumeishia kwenye kipengele cha mke kuwa mtii kwa mume wake, si ndio? Eh? Sasa nilikuwa natamani kwamba leo nilitaka niendelee hapo, lakini ninaomba itaingia katikati ya kitu ambacho nataka kufundisha leo. Leo nina somo nimelipa kichwa kinasema, zijue tabia ndogo ndogo zinazoweza kuleta madhara ndani ya ndoa. Zijue tabia ndogo ndogo zinazoweza kuleta madhara ndani ya ndoa au zinazoweza kuleta mpasuko ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu ni lile lile kutoka kitabu cha Ebrania sura ya 13 mstari wa 4. Ebrania sura ya 13 mstari wa 4. Sijui kama ninaye msomaji leo. Ebrania 13:4. Huwa napenda sana mtu mwingine asome ili usije ukasema mwalimu amechukua maiki hapa. Ili usije ukasema mwalimu Biblia yake iko tofauti au amejitungia maneno. Ebrania 13:4.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, Biblia inasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Amen.
Amen. Tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa uwepo wako katikati yetu. Tumekaa mahali hapa kama watu tulioko ndani ya ndoa ambao tumekuja kuendelea kujifunza kwako. Tunajua kwako yako maneno ya uzima yanayoweza kuhuisha tena kwa upya ndoa zetu. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, tunatamani kuona ukitufundisha tena kwa upya jioni ya leo. Tufundishe kwa lugha iliyo nyepesi sana. Mioyo yetu iko tayari kukusikia. Asante kwa sababu utaanza pamoja nasi na utamaliza pamoja nasi. Amen. Neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa kuwa waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia hukumu. Mojawapo ya tabia ambazo zinaweza kuharibu ndoa ni kutokujiheshimu. Pointi ya kwanza, mojawapo ya tabia ambazo zinaweza kuharibu ndoa ni kutokujiheshimu. Unaweza ukakuta mtu anafanya jambo ambalo linaweza kuleta madhara kwa mwenzi wake. Anafanya jambo ambalo linaenda kuleta madhara kwa mwenzi wake. Nataka nikwambie kwa utangulizi huu ya kwamba mtu unapokuwa umekubali kuingia ndani ya ndoa, sehemu ya ndoa ndiyo sehemu yako ya mwisho ya kwenda kumalizia maisha yako hapa duniani. Umenisikia vizuri hiyo sentence? Ndoa ni mahali pa mwisho pa wewe kwenda kuyamalizia maisha yako ya kuwepo hapa duniani. Sisi tulio Wakristo, neno la Mungu linasema ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini tunapofunga ndoa, wachungaji wetu, kuna yale matamko ambayo tunakuwa tunayatamka pale, wanasema alafu tunayarudia. Kuna tamko moja linasema nitampenda, nitamtunza, nitamjali katika hali ya kuwa na afya na katika hali ya kuwa na uzima, katika hali ya kuwa na taabu na Kutenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kutenganisha ndoa ni kifo peke yake, na ndio maana nasema hivi, maisha ya kwenye ndoa ndiyo eneo lako la mwisho ambalo unaliishi mpaka utakapoondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa namna ambavyo mmefanya kuwa na semina ya vijana kuwaandaa wanapoingia ndani ya ndoa. Kwenye ndoa huwa hatuendi kutesti. Kwenye ndoa hatuendi kufanya majaribio. Kwenye ndoa huwa tunaingia wazima wazima. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunaingia wazima wazima, ni lazima tuingie tukiwa tuna akili timamu. Ndoa sio majaribio, na wala usije ukajaribu kuingia kwenye ndoa kwa ajili ya kufanya majaribio kwamba yakinishinda nitarudi nyumbani. Watu wengi sana ambao waliingia kwenye ndoa kama majaribio, baada ya kutoka mahali hapo maisha yao hayajawa mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natamani utambue ya kwamba ndoa ndio eneo lako la mwisho. Kwa hiyo linatakiwa kutunzwa, linatakiwa kuthaminiwa, linatakiwa kujaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani linatakiwa kulindwa eneo la ndoa, kwa sababu ndio mahali pako pa mwisho ambapo utakuwa unaishi mpaka unakwenda kaburini. Sasa nimesema tabia ya kwanza ni kuto kujiheshimu. Kuto kujiheshimu hapa ninapokuzungumzia ni kwenye maeneo mbalimbali. Maeneo mbalimbali. Unaweza ukajikuta hujiheshimu katika mazingira ya mavazi yako, lakini unashindwa kujiheshimu katika mazingira ya namna unavyozungumza. Unaweza ukajikuta hujiheshimu namna ambavyo unahusiana na watu wa jinsia tofauti. Nimeongea kujiheshimu kwenye aina tatu: kujiheshimu kwenye upande wa mavazi, kujiheshimu kwenye upande wa namna unavyozungumza, lakini kujiheshimu namna ambavyo unahusiana na watu wa jinsia nyingine tofauti. Sasa tunapotamani kuona ndoa inaheshimika, ni lazima sisi wenyewe tuanze kuziheshimu ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza kwenye swala la mavazi, ninajua ya kwamba mwanamke unapokuwa umeolewa, neno la Mungu linasema hauna amri juu ya mwili wako isipokuwa mume wako, si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Na mwanaume naye hana amri juu ya mwili wake isipokuwa mke wake. Tujaribu kusoma hilo andiko. Naamini litakuwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 4.
Biblia naendelea kusema, mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Tarudia, mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mumewe hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Ishia hapo hapo. Sasa ninapozungumza kwenye suala la kujiheshimu, huko kwetu tunapotokea Dar es Salaam, unaweza ukakuta mwanamke amevaa nguo fupi, yaani nusu ya maungo yake yako nje. Alafu ukienda kumwambia, anakwambia mme wangu ndo anataka nivae hivi. Niko hapa naongea na wababa na wamama, mke na mume. Sasa nataka nijaribu kuuliza, hivi ni kweli mwanaume uko radhi kuachilia mwili wa mume wako?
wa mke wako uonekane kila mahali? Tuko darasani tu tunajibizana wanaume, maana nyie ndio mnaambiwaga mnawafanya wavae vimini. Sio kweli, kwa sababu hayuko mwanaume ambaye anatamani mali zake zionekane. Sawa? Huwa nazungumza mara nyingi, vazi la mwanamke analovaa anatakiwa kiwiko chake hiki cha mguu hapa katikati kisionekane, kwa sababu unaweza ukatokea mahali umedondosha kitu unataka kuinama kukiokota. Ukiinama katika hali hiyo, maungo yako yako nje. Sasa ukishindwa kuonyesha heshima wewe mwenyewe ni mke wa mtu, usije ukategemea kwamba ndani ya ndoa yako kuna mtu anaweza akaleta heshima akakuheshimu kwenye ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hata kwenye upande wa wababa, au wababa wenyewe hawanaga mavazi ambayo saizi vimeingia vimodo.
Hapo hapo kazia.
Vimeingia vimodo. Yaani wanavaa visuruali vimebana, vimeshika mwili kiasi kwamba mpaka maungo yao tunayaona. Baba, si mmesema tuongee yote Mungu aliyotutuma? Naenda hivyo kidogo kidogo. Yaani amevaa suruali kiasi kwamba akiongea kwa nguvu nahisi kama vile inataka kuachia. Lakini mbali ya hivyo, hawa wanaume wenzetu walivyoumbwa huwaga wanatamani kwa kuona. Yaani macho yao jinsi yalivyoumbwa yakiona vitu fulani, kuna maungo yanaparalyze mwilini. Kwa hiyo unaweza ukakuta amevaa kinguo cha namna hiyo, alafu amekutana na kadada kamejipigilia. Yale macho tu yalipotazama pale, mambo yameharibika. Sasa na kasuruali vile kameshikilia vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavifanya kwenye ndoa yako vikavunja heshima ndani ya ndoa. Kuna mavazi ambayo tukishaolewa au ukishaoa lazima ukubali kuachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambayo unatakiwa kukaa, kwa sababu kumbuka, mwanaume unaenda kuwa baba wa mtu na mwanamke unaenda kuwa mama wa mtu. Kwa hiyo ni lazima kuwe na hali ya kujiheshimu katika mavazi. Lakini kwenye swala la kuzungumza, unaweza ukakuta kuna mtu anazungumza kiasi kwamba mtu mwingine unaona aibu kwa namna anavyoongea. Na haka kakitu haka waga tunaona ni kadogo sana, lakini ni moja kati ya vitu vinavyoharibu ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakuta mwanaume anaongea katikati ya kundi, alafu kila siku akiwa anaongea, yani ni wewe kama unatamani ardhi ipasuke uingie chini, maana anaongeaga tu vitu havina akili, anaongea pumba, yani haongei pointi, anaongea vitu visivyokuwa na maana. Mmeshawahi kukutana na hayo mazingira? Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi ukamwambia mme wangu, kama kitu ukijui, jitahidi wewe unanyamaza kimya, kesi yake sio ndogo. Kwamba wewe ndio unajua sana, unaweza ukawashwa na kibao, lakini kiukweli anajikuta anaongea vitu ambavyo sio. Kuna siku shemeji yangu anaongea, tukawa tumekaa kwenye maongezi. Sasa wakawa wanasimuliana namna ambavyo mtu akiingia kwenye ndege, maelekezo yanayokuwemo mle. Sasa shemeji yangu ndege hajawahi kupanda, lakini ile tu kuonekana kwamba na yeye ni Hivi mkanda wa kwenye ndege unafunga hapa. Sasa mke wake akawa anajaribu kumwambia, ndugu yangu, vitu vingine sio lazima huo unaongea. Ukinyamaza hautaonekana mjinga. Yaani katika swala la mazungumzo, mume wake kuzungumza vitu visivyo kuwa na maana kukaleta mpasuko mpaka hivi leo ninavyozungumza hawalali chumba kimoja. Nimetamani nizungumze vitu halisi ambavyo tunaviishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza pia mwanaume ukakutana umeoa mke ambaye anaongea, yani anaongea, anazungumza, amepitiliza. Yaani mwanaume umekaa na jopo la wenzako hapa. Kwa mfano tuchukulie hapa, labda wako hapa wazee wangu, alafu huko tu mama mchungaji hapo. Wazee wakiongea unadakia juu, mzee akiongea hiki unadakia juu, mzee. Sasa mwanaume kinamchanganya kwamba hivi wewe kwa nini unakuwa ni main speaker hapa? Wababa wamekaa wanaongea vitu vyao vya msingi. Mwanamke tulia, kama unachangia pointi, changia tu pointi moja alafu unyamaze. Lakini kuna wanawake wanakaa katikati ya kundi la wanaume, wanaongea wanapitiliza. Akitoka hapo, wakifika nyumbani, cha kwanza unaweza ukapata vifinyo vya maana, kwa sababu mwanaume umemtia aibu, na wakati mwingine na wewe unaongea vitu ambavyo havieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mazungumzo na yenyewe yanaweza yakawa ni aina ya kuweza kusababisha mvunjiko ndani ya nyumba, na kuangalia namna ya lugha za maneno unayotumia unapokuwa mbele za watu. Unatumia lugha za namna gani? Je, unatumia lugha zenye maneno ya upole au unatumia matamshi ambayo sio mazuri, hayafai? Lakini tunapokuja kwenye swala la kwenye kuhusiana kati ya jinsia mbili tofauti, hilo ni mojawapo ambalo limekuwa sababu ya ndoa nyingi kuvunjika au kuharibika. Mwanaume unapokuwa umeoa, lazima kuna namna ambayo unatakiwa kuweka mipaka kwa wanawake wengine. Haijalishi alikuwa ni rafiki yako zamani, haijalishi ni mtu mnayefanya naye biashara au ni mtu ambaye mko naye kanisani mnaomba pamoja. Kuna namna ambayo mnatakiwa kuweka mipaka. Unaweza ukakuta mwanaume anakuwa karibu sana na mfanyabiashara mwenzie kiasi kwamba kila wanapokutana wanakumbatiana, na una mke nyumbani. Na siku hizi tunasema mambo mengi sana, haya ni mambo ya uzungu. Mnakumbatiana, mnajikuta mmekaa mahali, mmeagiza lunch, chakula cha mchana hapo, mnakaa masaa mawili matatu, mko watu wawili tu. Hicho kitu kinaweza kikachangia sana kuleta madhara katikati ya ndoa yako, kwa sababu watu watakapokuona na yule mwanamke mwingine alafu sio mke wako, ni lazima watachukua maneno kupeleka kwa mke wako. Na mke wako atakapokuja kukuuliza, mara nyingi mnakuwaga wakali kweli, sijui kwa nini mnakuwa wakali. Unapoulizwa swali ni lazima ulijibu. Sawa wa baba tulioko hapa, maana sisi tumepelekwa pale kama walinzi. Kwa hiyo tunapokuwa tunahoji maswali tunahitaji majibu. Sasa unapokuta una mahusiano na mwanamke mwingine ambaye si mke wako kwa karibu sana, hilo huwa linaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa tunawafundisha hata mabinti zetu ambao bado hawajaolewa kwamba unapokuwa kanisani jitahidi kuweka distance kati yako wewe na mwanaume mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Masuala ya kukaribiana karibiana sio sawa.
Kipindi unakuta vibinti, mimi najua kwamba watoto wa kike wanaitwa kama wasaidizi, lakini unakuta kibinti kinakuwa kiko na ukaribu sana na mzee wa kanisa, yani yuko karibu kweli. Unamuuliza binti, kuna shida gani? Ah, nilikuwa namsaidia, kuna kitu fulani baba alikuwa anataka. Hapana. Baba uliyeko hapa, mume uliyeko hapa, jitahidi sana kuangalia namna ya kuweka mpaka kati yako na wanawake wengine ili ndoa yako iweze kuheshimiwa. Lakini hata wanawake, kuna wanawake mimi mpaka huwa nasema sijui huwa hatufundwi au ukisasa umekuwa mwingi zaidi. Kuna mwanamke anaweka mahusiano ya ukaribu na mwanaume kiasi kwamba inaleta kichefuchefu. Na sijui kwa hapa, lakini maeneo mengi ya waimba kwaya huwa yana shida, huwa yana shida maeneo ya waimba kwaya kabisa. Yaani unakuta mwanamke yuko busy kweli, yuko Bennett na mkaka ambaye tayari ni mume wa mtu. Yaani yuko naye sambamba hapa. Akifika tu anatoka alikokaa anaenda anakaa karibu na yule. Wakianza kuimba ndio kwanza anaenda kukaa, anasogea karibu yake ndio anamchezea step za kila aina. Kwani inahusu jamani? Si ujiheshimu mwanamke? Huyo mume wa mtu anaye mke wake nyumbani, na wewe nenda kamchezee mume wako huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usitake kujionyesha ya kwamba wewe una ukaribu sana na mume wa mwenzako. Haleluya. Haleluya. Na unaweza ukakuta sasa huyu mwanaume labda yuko very innocent, ni mwanaume ambaye ni mkarimu. Na unajua mara nyingi tabia za wanaume ni watu wenye huruma, sijui kama mmegundua. Basi ndio unaanza kwenda kujieleza mpaka matatizo ya nyumbani kwenu. Yaani mume wangu mimi nakwambia jana amerudi saa 8 za usiku. Unamwambia mume wa mwenzio ili iwe nini? Mwanaume atampa pole. Pole bwana, lakini endelea kuvumilia. Ukamwambia kesho, ukamwambia kesho kutwa, huyo ni mwanaume. Jana tumesema waliokuwa na nini? Mapungufu. Mara ya tatu ya nne unaanza kukuta sasa kama huyu mwanaume mwenzangu amhudumii kule nyumbani, ngoja na mimi nijitahidi nionyeshe upendo. Mnaanza kukuta ndoa zinaanza kuingia ukakasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama wanandoa tuwe makini sana. Mwanamke usiwe na mahusiano ya ukaribu na mwanaume mwingine, na mwanaume usiwe na mahusiano ya karibu na mwanamke mwingine. Kwa kadri nyinyi mtakavyojiheshimu, mtasaidia ndoa yenu kuendelea kuishi vizuri na kuwa na amani. Pointi ya pili, kitu ambacho kinavuruga familia au ndoa ni mawasiliano. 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 Ninapozungumzia mawasiliano, lazima utambue kwamba mawasiliano ndiyo huleta mahusiano. Mawasiliano ndiyo yanayoleta mahusiano. Pasipo mawasiliano hakuna kitu kinaitwa mahusiano. Ili uwe na mahusiano na mtu ni lazima kuweko na mawasiliano. Ulipoenda kuchumbiwa nyumbani kwenu, haukuanzia tu kuchumbiwa nyumbani, mlianza kwa mawasiliano. Sijui kama naeleweka. Yalianza kwanza mawasiliano kidogo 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 kidogo, yakaja Mahusiano. Oh. Kama mawasiliano ndio yanazalisha mahusiano, ili ndoa zetu ziendelee kuwa na amani, kwa sababu kilichotuunganisha sisi ni mawasiliano yakaleta mahusiano, ni lazima kitu kinachoitwa mawasiliano kisikatike ndani ya ndoa. Kitu kinaitwa mawasiliano kisikatike ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unajua kwamba Mungu mwenyewe huwa anapenda mawasiliano, si ndio? Anapenda mawasiliano Mungu mwenyewe. Yaani ili uwe na mahusiano vizuri na Mungu ni lazima uyajenge vizuri mawasiliano. Na ndio maana kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema ombeni bila kukoma. Kwa sababu gani? Mawasiliano yetu na Mungu ni kwa njia ya maombi. Sawa eh? Sasa kama Mungu mwenyewe anapenda mawasiliano, ili tuyajenge vizuri mahusiano, ni lazima na sisi tulioko kwenye ndoa, ili ndoa yetu iweze kuimarika na kuendelea kuwa na amani, lazima kuwe na mawasiliano. Wangapi wana simu za mkononi? Hapa karibu kanisa zima wana simu za mkononi. Wangapi huwa wanawatumia wenzi wao message akitoka nyumbani labda muda wa mchana? Nyosha kwa ujasiri. Hata robo haifiki. Hata robo haifiki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo simu unakuwa nayo kwa sababu ya nini? Simu unakuwa nayo kwa ajili ya nini? Mawasiliano, si ndio? Okay, huwa unawasiliana na nani? Hapa niko kwenye darasa la ndoa kwanza. Najua unawasiliana na mama, na baba, na ndugu, na rafiki. Kuna wanawake mko hapa mmenunuliwa simu na waume zenu. Siku ukimpigia simu mume wako ni yuko mkoani, au kuna dharura imetokea nyumbani. Baba, luku imeisha. Tena kuanzia leo muache kuwaita majina waume zenu baba. Limedondoka hilo. Kuwaita waume zenu baba muache. Baba yako yuko nyumbani. Unanisikia eh? Baba yako ulimwacha wapi? Hawa baba wana majina yao, hawa wanaume wana majina yao. Wewe unamuitaga nani? Mama. Unamuitaga baba nani? Unamuita baba? Ah, asante. Mpigieni mama makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wana majina yao hawa watu hawa. Kuna majina fulani ukimuita mme wako yanaongeza ladha ya kaupendo huko ndani. Kwanza uwaga anajisikia vizuri ukimtaja lile jina lake. Kama John mwite John. Kama Petro mwite Petro. Lakini kuna yale majina yale, mpenzi wangu, honey, sweetheart. Ni majina hayo wanatakiwa kuitwa hawa vichwa hawa. Na unajua kwa nini haya majina yanatakiwa yawe yanaitwa sana? Akili yao iwe inafanya kazi vizuri. Jana si tulikuwa hapa tukasema wanaume ni vichwa, si ndio? Ili hiki kichwa kifanye kazi vizuri, kuna vionjo fulani mwanamke lazima uwe unajua kuvitumia, si ndio eh? Lakini wa baba hata sisi hatutaki kuitwa mama fulani. Yaani kabisa Mama Samuel, mimi sio mama yako. Mimi ni mke wako.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mpenzi, ni rafiki. Tunatamani kuchukua vile vitabia vidogo vidogo vinavyoharibuki. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tutaanza kuwaita majina mazuri hawa watu kuanzia saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mliokuwa wawili wawili nyie, kuna sweetheart hapo, kuna asali ya moyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwenye ishu ya mawasiliano, watu wa Mungu, inaongeza thamani kubwa sana ndani ya ndoa. Mawasiliano yasipokuwepo, ndoa inakuwa butu, inakuwa butu. Yaani linakuwa jina la kuitwa tu ndoa, lakini halina ladha. Sasa ili ndoa iwe na ladha, mawasiliano. Mme wako akiondoka asubuhi, ikifika mida ya saa 3, saa 4, saa 5, mtumie message, baby I miss you. Sisi tunataka kuboresha ndoa zetu. Ikifika saa 6, saa 7, muulize mpenzi wangu, umekula? Umekula? Mida ambayo unategemea karibu anarudi, unamwambia yani, mme wangu nimeshajiandaa leo nakusubiri kwa hamu. Alafu nyie walokole mnajifanyaga wa kiroho kweli kwenye ndoa. Ndoa hazina ukiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa hazina nini? Kuna mama yangu mmoja, siku moja tulikuwa tumesafiri tumeenda Iringa kufanya huduma. Ni jioni, mida ambayo unategemea karibu anarudi, unamwambia yani, mme wangu nimeshajiandaa leo nakusubiri kwa hamu. Yesu oye! Mnaanza kuleta rika baba kitandani. No, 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 haipo. Pale kuna msemo huwa wanasema hivi, ukiwa huku kwa kawaida huku unakuwa mwanamke mwenye heshima zako zote, sawa, lakini ukiingia chumbani unakuwa kama kahaba. Walokole wameshaanza kuguna, na ndio maana mnaendaga mnalala na tracksuit kitandani. Jamani, Roho Mtakatifu atusaidie. Tumeokoka, tunampenda Yesu, tumejazwa na Roho Mtakatifu, lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sawa, watu wa Mungu, ndoa haina ukiroho. Ndoa ni tendo la mwili kabisa, 100%. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mwili na akili vinatakiwa kuhusika pale. Sawa, watu wa Mungu. Nimekuwa nakizungumzia kitu cha mawasiliano, kwamba unawasilianaje na mume wako kwa siku, unawasiliana mara ngapi na mume wako? Umeshawahi kumtumia message akiwa kazini ukamwambia hani, pole na kazi?
Ndio, ukituma ajibu.
Aha, ukituma ajibu. Umeongea kweli. Kuna wengine hawajibu, si ndio? Tunakuja huko taratibu. Kwa nini huwa hawajibu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe unatakiwa kujitahidi kusimama kwenye nafasi yako, sawa? Na sisi huwa tunatamani kupokea vimessage. Umeshindaje mke wangu? Pole na malezi ya watoto. Kuna wanawake wameshawahi kutumiwa hizo message? Wapo. Eh? Ah, wanajifanyaga wako bize sana. Sikia niwaambie wanaume, mkijifanya mko bize na sisi tuko bize vile vile.
Ndani ya ndoa zetu. Mwambie mke wako kwenye message, mwambie hello, I miss you. Yaani kimessage tu kile waga kinatumbukia pata, alafu unaanza kujikuta unajiandaa vizuri kwa ajili ya jioni. Kuna watu mnafungiwaga milango hapa kwa sababu pia hamko romantiki, hatupati vimawasiliano vile ambavyo tunatakiwa kuvipata. Ndoa hazitakiwi kukaa kibubububu, watu wa Mungu. Ndoa ili iwe active ni lazima kuna vitu viwe vinafanya kazi kila siku. Wengine mnajaziwa vocha hapa na waume zenu, lakini hamna hata salamu, hamna. Unamsalimia nani? Nani unamsalimia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana kuyadumisha mawasiliano ndani ya ndoa zetu. Tusalimiane, mwambie tu nakupenda, nakupenda mke wangu, nakupenda mme wangu. Hivyo vitu vinaboresha ndoa. Mimi ni kati ya vitu ambavyo nimeweza kuviwini kwenye maisha ya ndoa. Niliolewa nikiwa bado msichana mdogo na nikaenda kujifunza mambo mengi nikiwa ndani ya ndoa, lakini katika mazingira magumu. Na ndio maana unaweza ukakuta leo hii nasimama kwa ujasiri na kuelekeza. Ni vitu ambavyo nilikuwa najitahidi kuvifanya na vikawa vinaboresha ndoa yangu siku hadi siku. Mawasiliano yakiwa imara katikati ya ndoa, hata kama kuna mtu mbaya anakuja kuibomoa hiyo ndoa, inamchukua muda sana, kwa sababu mmekuwa na mawasiliano, yani mna bondi kubwa. Bondi yenu ni kubwa sana kiasi kwamba yani mtu mpaka aje kuwatenganisha hivi inachukua kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi walikuwa wananiletea kila aina ya maneno. Tumemkuta mume wako anaingia gesti fulani na mtu fulani. Wakati huu ametoka kunitumia message, I love you my darling. Jamani, hata kama ameingia, mimi cha kwangu nimeshapewa, mimi ninanihusu nini sasa? Nawaambia ukweli, ndoa ni wewe. Mnakufa na mapresha kwa sababu mnayaingilia mambo ambayo sio. Akirudi jioni natumia hekima yangu kumuuliza. Hata simuulize tulienda kwenye gesti fulani, simuulizi hivyo. Sijui niwasimulia hapa kisa kimoja, nililetewa taarifa kwamba mume wangu amezaa mtoto. Niliwasimulia hapa. Tuko kwenye mawasiliano, si ndio? Kwa hiyo nikaletewa taarifa kwamba mume wangu ana mtoto wa kiume na mtoto huyo kafanana sana na mtoto wangu. Kwa hiyo kwa sababu mimi na mume wangu tuna lugha moja, nikamwambia yule mwanamke, nashukuru, ninajua kwamba anaye, ninajua, lakini kiukweli sijui. Na hapa mapigo ya moyo yameshaanza kufanya nini? Yameanza kubadilika. Lakini nikasema kwa nini nimpe faida huyu? Nikamwambia najua, nashukuru kwa taarifa aliniambia. Nikamwambia alafu na wewe unajua watoto wa mume wako, dawa ya moto ni moto. Akaanza kusema kwani imekuwaje? Nikasema anauliza wewe umeleta za kwangu, za kwako unazijua. Baada ya hapo alipotoka, nikamtumia mume wangu message, nikamwambia yani wewe ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu, nakupenda, nakupenda rafiki yangu. Naye ananijibu message nzuri nzuri. Mawasiliano. Ilipofika usiku hata sikumuuliza, natafuta kahekima kwa sababu sitaki kupoteza mawasiliano. Kuna watu mko hapa mnanuniana na waume zenu wiki nzima muongei, ilo pepo lishindwe tena lirudi kuzimu. Wiki nzima hamuongei, alafu baba wanarudi kanisani wanaanza kunena kwa lugha. Hapana, huo ni unafiki. Tena unajinafikia mwenyewe, humnafiki mchungaji. Sasa mimi nikawa sitaki Tunataniana, tunacheka. Alikuwa yuko very charming, yani anakutania na mimi namtania. Hayo ndio maisha ya ndoa. Nikasema huyu namchemshia dawa yake. Kwa hiyo jioni akarudi, nikampokea vizuri, tukapika, tukala, mambo yakaenda, tukalala. Saa 7 za usiku nikashtuka kama nimepigwa. Napiga kelele. Anashtuka, nini nini Beti? Alikuwaga haniiti mama Samu, ananiita jina langu Beti. Akitamani sana kunitania, anasema Mnyakyusa wa Iringa. Ni Mnyakyusa, nimezaliwa Iringa. Basi nikamwambia nimeota ndoto, nimeota ndoto mbaya. Mume wangu, nimeota ndoto. Mawasiliano. Sitaki kupoteza mawasiliano. Nini mke wangu, umeota ndoto gani? Nimeota ndoto mbaya jamani. Eti nimeota na mtoto wa kiume. Nimeota ndoto. Haleluya. Mimi Bwana nataka nikwambie, ndoa yako hakuna wa kukutengenezea.
Amen. Hiyo ni kweli.
Na ndoa yako ni ndoa yako. Usije ukajidanganya utamwacha huyo mwanaume utaenda kuolewa na mwanaume perfect, hayupo. Kwa sababu hata wewe sio perfect. Mimi huwa nawaambia watoto huko mjini tusibabaishane kabisa. Hata kama ana matabia machafu kiasi gani, ni wa kwangu, ni ubavu wangu. Mungu ameniamini, ndio maana amenipa huyu. Nikaanza kuona mume wangu jasho jembamba linamtoka. Mkono wake umepata moto. Niko ngoja tuwashe taa, tuwashe taa. Acha bwana, taa ya nini acha? Hamna, hii ndoto mbaya sana hii. Nikanyanyuka nikaenda kuwasha taa, kajasho mwanaume. Nikamwambia vipi? Na yeye moyo naanza kuona na mapigo. Ah, Beti, hiyo ni ndoto tu, lala. Nikamwambia silali. Sijawahi kuota ndoto kama hii. Sijawahi. Akasema basi twende tukakae kwenye kochi pale. Tulikuwa na kochi chumbani kwetu. Alafu niwafundishe pia akina mama, jifunzeni kutengeneza maeneo ya kuombea kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo ambayo ukiyaweka kama madhabahu ya kuomba, kuna kaugomvi kanawezaga kutokea hapo nyumbani, ile madhabahu ikakaa upande wenu, ikawatetea. Lile kochi ndipo mahali nilikuwa napiga makofi magoti kuomba kila siku. Twende kwenye kochi. Tukaenda tukakaa pale. Akanishika mikono. Mke wangu, utanielewa? Nikamwambia wewe sema tu, mimi nitakuelewa. Mke wangu, shetani alinipitia. Kumbe kweli una mtoto. Haleluya. Lakini wakati huo mimi nilikuwa nimekwisha jiombea Mungu ashikilie moyo wangu. Kwa hiyo kulia kule kulikuwa kulia kwa kweti. Sisi tunajuaga kucheza na akili za wababa. Kama uko mwanamke hapa hujui kucheza na akili ya mwanaume, kalagabao. Akapiga magoti chini. Mke wangu, naomba unisamehe. Shetani alinipitia. Nikamuuliza alikupitia wapi? Ulikuwa unaenda wapi ukakutana naye? Tukalitengeneza likaisha. Kwa sababu kuna vitu vingine wanawake mnapata pressure, vitu ambavyo yani ni vidogo tunatakiwa kuvisolve. Okay, mwanaume amezaa tayari, mtoto yupo.
Yupo tayari, ni mtoto tayari, mtoto yupo. Ehe, kwa hiyo unataka nini sasa? Akamuue? Kubali aishe. Mume ndio wa kwangu, ndio nampenda huyu, kubali aishe ili mawasiliano yasipotee. Ngoja nikwambie, ukiendelea kumnunia ndio unamtengenezea njia ya kwenda kwa huyo mama wa huyo mtoto.
Amen.
Haikupita wiki, wakagombana na yule mwanamke, ugomvi mkubwa. Alipiga yule mwanamke, alizimia siku 3, na ndipo ilipokuwa mwisho wa mahusiano. Lakini kwangu mawasiliano bado yapo, yanaendelea. Sikia, kuteleza sio kuanguka. Madam tunaishi duniani, kukoseana kupo. Yale makosa yanakutengenezea wewe msuli wa kuendelea kumtafuta Mungu. Makosa yasiwe sababu ya kuwafanya nyie mnuniane ndani. Kwa kadri mnapopoteza mawasiliano, shetani anakuja anakaa katikati ya ndoa yenu. Mimi ndoa niliitengeneza kwa mikono yangu mwenyewe. Katikati ya maneno mabaya machafu, mwanamke nilikuwa ngangari. Na mpaka siku mume wangu anatwaliwa, mambo yanaanza kuwa peupe. Ndugu zangu wananifuata, we Beti, we mtoto una roho ngumu wewe, una roho ya paka. Nikawauliza kwa nini? Mbona ulikuwa usemi kama una mapito haya? Nikawaambia staili inaitwa mapito. Niwaambie ili iwaje, ni mapito. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu cha kudumu, kinapita. Ndio maana kinaitwa mapito. Tengeneza mawasiliano na mume wako. Mwanaume, tengeneza mawasiliano na mke wako ili msimpe nafasi shetani katikati ya ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu, kati ya vitu ambavyo vinasababisha kuleta madhara katikati ya ndoa ni kutokuwa mkweli. Kutokuwa mkweli ni kati ya tabia ambayo inaharibu sana ndoa za watu wengi. Unakuta mtu anafanya kitu ambacho anajua kabisa amefanya, lakini hataki kukubali. Fungua na mimi Efeso 4:25. Efeso 4:25. Efeso 4:25. Oh.
Efeso sura ya 5 mstari wa 4:25, Biblia inasema, basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
4:25.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tukauvue uongo, tuseme kweli, kila mtu na jirani yake, kila mtu na ndugu yake, kila ndoa ikazungumze kweli. Ukweli ni kitu ambacho kinakusaidia sana kutengeneza ndoa yako. Biblia inasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Tunajua kweli ni neno la Mungu, si ndio? Kwa hiyo mtu aliye mkweli ni mtu ambaye amelijaza neno la Mungu ndani. Narudia kuwaambia wanandoa, kukoseana katikati ya ndoa kupo. Usifiche makosa. Usifiche makosa, kuwa mkweli. Ongea ukweli kwamba hapa ni kweli, kama alivyoongea mpenzi wangu, nilipitiwa na shetani. Nilipitiwa nikaza. Mtayatengeneza, yataisha. Lakini unapofanya mambo alafu unakuwa muongo, I say kuna mpasuko mkubwa sana huwa unatokea ndani ya ndoa. Mkubwa mno unatokea ndani ya ndoa. Jitahidi sana sana kuwa mkweli. Na mara nyingi huwa nasema nikiingia kwenye hiki kipengele, hata kwenye swala la mali ambazo mnatafuta, unakuta mtu mwingine anatafuta kitu cha kwake kinakuwa ni cha kwake. Wameoana, Anatafuta kitu cha kwake kinakuwa cha kwake, hataki mke wake ajue, hataki mume wake ajue. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ameolewa, na alipoona mwenendo wa ndoa unavyokwenda akaamua kujenga nyumba kimya kimya, kimya kimya, mwanaume ajui. Nyumba kuanzia msingi mpaka nyumba imeezekwa, mume wake ajui. Akanishirikisha, akaniambia kwamba nimefanya 1 2 3 na sitaki mume wangu ajue. Siku mume wake akajua. Mume wake alipojua anaenda kumuuliza, anakataa. Yaani ninavyokuambia mpaka dakika hii ile ndoa ni ICU. Wana jina tu la kuwa na ndoa, lakini hakuna ndoa kwa sababu ya kutokuwa mkweli. Thank you. Naona umekuja. Amina. Tusimame watu wa Mungu.
Salimia jirani yako kidogo.
Kwa majaribio au inakuweje? Kwa sababu kama ni mke wako wa kufa na kuzikana, kwa nini unamficha ficha hizo mali ulizonazo? Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa tulioko hapa, hivi password za benki za ATM huwa tunapeana? Si tujibu? Ngoja niende kwa hawa hapa. Si mna account? Mke wako anaijua password? Unaijua password yake? Uwe mkweli. Nimeshapata jibu. Haleluya. Ngoja nikwambie, tusifichiane password. Tunza tu vizuri ile kadi. Na tupeane tu maelekezo namna ya kutumia fedha. Kadi mimi najua siku zote anakaa nayo mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Unapoficha password, nasema hivi, kuna kufa. Kuna kufa. Zile pesa unakuja kujikuta haziwasaidii hata watoto wako kwa sababu ya mambo ya kutokuwa mkweli. Tukiwa ndani ya nyumba, vitu tunatakiwa kuweka mezani. Tuambiane kwamba hiki kimekaa hivi, kimekaa hivi, kimekaa hivi. Sawa watu wa Mungu, tumeelewana? Tuingie pointi nyingine. Okay. Pointi namba ngapi hiyo? Namba? Kwa hiyo tunaingia ya 5. Tunaingia ya 4. Kuto kujali maumivu ya mwenzio. Kuto kuyajali maumivu ya mwenzio au mwenzi wako. Kuna wakati unaweza ukagundua kabisa umemuumiza mpenzi wako, alafu unaishi kwa kupotezea kama vile hujamuumiza. Kuna wakati unajua kabisa nimemkosea huyu mtu na hili jambo limeurarua moyo wake. Badala ya kusema ngoja nilitengeneze hili jambo, wewe unaonekana kama vile kutokujali kabisa. Haya mambo naongea ni kwa watu wote wawili, kwa mume na kwa mke. Unaweza ukakuta mume umemkosea mke wako na unatambua kabisa moyo wake umeumia. Kuna wanawake wakikosewa huwaga hata kuoga hawaogi. Yaani mimi naongea maisha halisi kabisa.
Maana na sisi wanawake tukipenda tunapendaga, yaani huwa tunapenda. Uongo? Yaani huwa tunapenda, hatubakizaji. Yaani tunaingia wote wote. Sasa siku ukija kuumizwa, chakula hakinogi, huoni haja ya kwenda kuoga, kila kilichoko mbele yako yaani ni kibaya. Na mwanaume anaona kabisa nimemuumiza huyu mtu, atarudi saa 2 za usiku, atakuta bado uko kitandani, hana muda, atakuja atakula chakula, atalala. Sasa si unakumbuka hujaoga? Nasema hivi, si unakumbuka hujaoga? Ataamka kesho, anaenda zake kazini, anarudi jioni tena, anakuta ni yule yule wa jana, hujaoga tena. Anahama chumba, anahama nini? Hivi wanaume ni kwamba waga hamgundui tumeumia au ni kiburi au ni nini? Wanaume hivi mnatufanyaga sisi kwamba tuna maroho ya paka huwa hatuumii? Amen. Ukiona umemuumiza mwenzio, jali maumivu yake. Biblia kama inatuambia sisi ni mwili mmoja. Ukiona mwanaume hashughuliki na maumivu yako, ina maana hamjawa mwili mmoja. Kama ni mwili mmoja, ukiumia ataumia. Kama ni mwili mmoja, una maumivu na yeye anayo. Mimi nime experience hicho kitu. Tulikuwa tukigombana, akiondoka nyumbani mimi nimekasirika, mimi huko nauliza ofisini, wananiuliza mama, leo vipi? Nauliza nini? Bosi leo tumuelewe leo. Wanagundua tu huku nyumbani hakujakaa nini? Hakujakaa sawa. Kwa sababu na yeye anakuwa hajaifurahia ile hali. Ili muendelee kuwa na mahusiano mazuri, ndoa yenu iwe vizuri, tengenezeni. Wanawake, mkiwakosea waume zenu, rudini kutengeneza. Kiburi sio maungwana. Neno la Mungu linasema Mungu anawapinga wenye kiburi, bali anawapa neema wanyenyekevu. Tunapokoseana humo ndani, ni lazima ugundue kwamba nimeumiza moyo wa mwenzangu. Kaa chini, tengeneza. Narudia kusema, madam tunaishi chini ya jua, hatujafa, kukoseana kupo. Kupo. Vikombe kabatini huwa vinagongana, sembuse watu. Kukoseana kupo, wanandoa. Mwanaume hujaoa malaika na mwanamke hujaolewa na malaika, umeolewa na mwanadamu. Maumivu yanapotokea, kaeni chini mtengeneze. Usijifanye kwamba wewe ni mwamba fulani hivi, yaani kwamba wewe ni umwamba fulani ambapo yaani hapana. Kama ndoa tunataka iwe na usalama, lazima tufike mahali tutambue kwamba nimeumiza moyo wa mwenzi wangu, lazima niombe samahani. Omba toba, tubu tu. Kwani kutubu shilingi ngapi? Nauliza, shilingi ngapi kutubu? Kwa nini unashindwa kumwambia mke wangu, bwana, hapa kwa kweli niliteleza, nisamehe. Mme wangu, ili kweli nimefanya kosa, naomba unisamehe. Kutubu sio gharama. Tunatafuta kuziimarisha ndoa zetu na kuzifanya ziwe mpya siku baada ya siku. Ndoa yako iwe mfano kwa watu. Watu wakiitazama ndoa yako watamani, natamani iwe kama fulani, kama ndoa ya fulani. Wainyoshe kidole ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ulioumizwa, Yesu asifiwe. Mathayo 11:28. Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Umeshakosewa na mwenzi wako huko ndani, hajataka kuomba msamaha, unataka kuendelea kukaa na maumivu, unakufa. Yaani unakufa hivi, unajiona unakufa. Hey, mimi sijaletwa duniani kuja kubeba mizigo la fulani, hata sijaletwa duniani kuja kubeba mizigo ya watu. Hajakubali kuomba msamaha na uchukua ule mzigo na upeleka msalabani, moyo wangu unakuwa salama, maisha ndani ya ndoa yanaendelea. Kumbuka mwanamke pia wewe ndiye mjenzi wa nyumba. Yamkini wenzetu hawa waliwekewaga limoyo lizito la kushindwa kushuka chini. Sasa wewe ndio mjenzi, jenga nyumba yako. Msamehe, msamehe bure, hata kama amekukosea msamehe. Haya, nawaletea ushuhuda mwingine wa maisha yangu. Nimejifunza kuto kumsema Petro na Yohana, huwa najisema mwenyewe. Siku moja akarudi mpenzi wangu, na nawaambia nilikuwa na mwanaume wa maana, nilimpenda, alafu tulikuwa tunafanana tukitembea kama mapacha, yaani mpaka maumbile unavyotuona kanisani huko visichana vinasema natamani niwe na ndoa kama ya Zani. Kumbe kuna mwanamke yuko huku nyuma huku. Akarudi bwana mpenzi wangu nyumbani. Sasa amerudi, nimekaa kwenye ngazi nampokea, wao mume wangu karibu. Yaani na hiyo kawaida. Sijui nyie kama mnapokeaga waume zenu wakitoka kazini. Eh? Eh? Mnawapokea? Ah, wababa unajikatalia au namna? Haleluya. Yaani mimi nikishasikia honi ya gari pip, naacha shughuli zangu zote. Yaani mimi ndio wakwenda kumfungulia kule. Bwana Yesu asifiwe. Akishuka kwenye gari ni haki la maana. Kumbatia. Yaani hata kama wewe umesikia mchana habari mbaya, nenda kakumbatie. Yaani huyo ndio wa kwako. Zile habari za mchana ulizozisikia yule mpita njia, mimi ndio mmiliki mjengo mkubwa. Bangalo ndio mimi hapa. Nikashuka, wao mume wangu wao, nikamkumbatia. Sasa nilivyomkumbatia ile namtazama usoni pole na kazi. Nasema mbona sasa kaka mdomo kama kana rangi rangi. Nikamwambia, mume wangu pole, futa futa mdomo. Mdomo umechafuka. Anafuta, anakuja kucheki rangi nyekundu. Lipstick. Nikamwambia pole. Pole, nenda kanawe. Na ndio maana nikisimamaga kufundisha issue za ndoa, nina confidence ya kila hali. Maana sifundishi historia ya kusoma kwenye vitabu. Nafundisha maisha nimeishi. Mume wangu akachanganyikiwa. Akanisukuma. Nikarudi nyuma. Hebu chukua hivyo vitu kwenye gari huko. Nikachukua, nikaenda ndani. Moyo sio kwamba hauumi.
Nimeumbwa na damu na nyama. Nikaingia ndani, nikaweka vitu, nikaanza kumwandalia chakula. Ungeandaa chakula? Nikaweka chakula mezani. Sikia niwaambie wanawake, ndoa nyingi zinavunjika, hatuzijui nafasi zetu. Madam nikajijua mimi ni msaidizi, nikajua nasaidiaga vitu vyenye upungufu.
Amen.
Huwezi ukapelekwa kuwa msaidizi mahali ambapo hakuna mapungufu. Unakuwa msaidizi mahali ambapo penye mapungufu. Unatafuta msichana wa kazi wa kukusaidia nyumbani kwa sababu unayo mapungufu, kuna mahali huwezi. Chakula akajitahidi tu kukimeza, yani hakula kama ile kula. Tukaingia chumbani, amenuna. Nikasema ngoja nimwache. Nikamuuliza baadaye, kwani ndugu yangu umetokea wapi? Achana na mimi. Achana na mimi. Nikasema ngoja kwanza funika kombe mwanadamu afanyaje? Tukalala. Moyo umeuma. Nikajua asubuhi atakuja aniombe msamaha. Kaingia chumbani, yani yeye ndio akaanza kuninunia mimi. Si ndio? Anaanza kuninunia mimi. Kosa umekosa wewe. Mimi ninakununiwa kwa sababu gani? Namsalimia yuko kimya. Namuuliza utavaa nguo gani, yuko kimya. Nikamwambia yeye amani iwe juu yako. Nikamwacha akaenda kazini. Huku ndani nyuma nimekaa naomba, yani namwambia Mungu kiukweli. Mungu kiukweli, moyo umeuma. Mungu moyo wangu umeraruka, umeraruka Mungu, mpaka lini mambo haya? Nisaidie. Umesema mimi nilete mzigo kwako. Yesu nisaidie. Ukiomba unajua kuna amani fulani inarudi ndani ya moyo. Nikaendelea na maisha. Jioni kafika, kanuna. Nikamwambia njoo rafiki yangu, njoo. Njoo rafiki yangu. Nikapiga magoti nikamwambia naomba unisamehe. Nisamehe mume wangu, sitamani kununiana na wewe, nisamehe. Hata wewe unashangaa eh? Lakini ndani ya maisha hayo ndoa yangu ilikuwa mfano kwa watu. Ukitaka kitu kizuri kipatikane, kinatengenezwa, hakijawahi kuzaliwa. Ili kiwepo kitu kizuri ni lazima kitengenezwe. Nikamwomba msamaha, akajifanya amenuna nuna hapo. Baadaye naona anakuja chumbani. Hebu ngoja tutoke mara moja hapo, twende mahali fulani. Nikamwambia okay. Tukatoka tukaenda mahali, akaninunulisha kuninunulia, tukarudi nyumbani, lakini hajayajua maumivu yangu kwamba ameniumiza. Ili ndoa zetu ziwe salama, ni lazima ujue kuponya maumivu ya mwenzi wako. Muda wa faragha ninaozungumzia hapa ni ule muda wa Mr. and Mrs. kutoka kwenda mazingira ya tofauti na nyumbani. Kuna watu mna miaka 4, 5, 6 mko hapo hapo nyumbani. Yaani ndoa lazima itaingia ukakasi. Lazima ndoa itaingia ukakasi. Mazingira unapotoka kwenda faragha na mwenzi wako, wanasema mazingira mapya yana kauli mpya. Asante mama. Mazingira mapya yana kauli mpya. Na ndio maana kuna vitu wametengenezana huko kwenda kutembelea mbuga za wanyama. Ni lazima muwe mnapata muda wa kwenda Mpaka Disemba, mwaka wa kwanza mpaka wa tano, kitanda hicho hicho, mlalo huo huo, kimegeukia kule kule. Hey, jamani, kwani vipi? Tunaomba tuwe tunatolewa auti. Hii ni sindano ya wababa. Wababa, tupelekeni kwenye mazingira ya tofauti, faragha. Sio kila siku tunacheza hapo na mitoto iko hapo hapo tu. Wasichana wakazi wapendwa wako hapo hapo. Tunaomba out. Tupelekeni out. Hilo lazima niliseme. Hilo lazima niseme. Muda wa faragha. Kila siku tunalalia kitanda hicho hicho? Hapana. Tunatoka Ijumaa tunarudi Jumapili jioni. Si tunataka kuboresha ndoa? Si tunataka ndoa zetu ziwe na amani? Nakwambia mwanaume, jaribu hilo. Lijaribu. Ukimtoa huyo mwanamke, mkirudi hapo nyumbani, kila kitu kinaanza kubadilika. Kwa sababu pia unapomtoa mwenzi wako unampa exposure. Nikisema exposure mnanielewa? Mke wako yuko vile vile kwa sababu humpelekaji out. Hana cha kujifunza. Ndio maana hata nyumba haina maua. Kayaonea wapi? Kayaona wapi maua? Nisaidiwe mic, nisaidiwe mic. Tusaidieni wa baba kutupeleka faragha, ili tukajifunze na mambo huko yanakwendaje, tukaangalie vitanda huko wanatandikaje, vyumba vinakaeje. Januari to December kitanda kimegeukia mashariki. Muda wa faragha ni muda muhimu sana. Kuna wakati mwingine watu especially wapendwa, kuna wakati mwingine watu mnatamani hata mkumbatiane, mbusiane. Nyumba imejaa wapendwa kila mahali. Hapa kuna wanakwaya wamekuja kumsalimia mchungaji. Hapa kuna chama cha kina mama wamekuja sijui kufanya nini. Sasa hata yale mazingira ya kukumbatiana, mkiangalia wapendwa mnaona tupelekeni auti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tu vyakula, yaani twingine ni tumajani, lakini tulivyotengenezwa tengenezwa. Sasa wewe unalalamika, oh, mke wangu hajui kuniandalia chakula. Ulimpeleka wapi kujifunza? Tunaomba auti. Alafu huu ndio mwisho wa mwaka eh? Dada Grace, shikilia hapo. Shikilia hapo dada Grace. Tunapotafuta zile pesa huwa tunazitafuta ili kuboresha pia na ndoa zetu. Usijifanye wewe uko bize kujenga, kila mtu anajenga. Usijifanye wewe uko bize kulima, kila mtu analima. Lazima uwe na muda na mke wako. Haleluya. Mimi nikawa nimebahatika napelekwa vacation. Waingereza wanaita vacation. Hey. Siku nyingine nakwambia tu leo Tutatoka kwa siku 3. Alafu na wamama kule mnakokwenda kule, hatuendagi na madera, hatuendagi na nguo kama hizi. Vacation kuna mavazi. Mama, kuna mavazi. Yaani haijalishi ni mama mchungaji, kuna tu mavazi. Haleluya! Unakuwa na kipedo chako, mnavijua vipedo? Watu wazima kama kina mama pale wanakuwa na kaptula zao ambazo hazijabana sana, ila pia hazijaachia sana, za kawaida. Alafu anatengeneza na blouse yake kama ya Kihindi, wanaenda hapo. Sasa mama, ukienda na kitenge chako hicho vacation, kaa kule, hatuvai suti. Kumbe unajua kuna wakati mwingine pia wanaume hawatutoi, hatujui kuarrange, kupangilia mavazi. Anaogopa akikutoa. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Ni kati ya vitu vinaboresha ndoa. Kwa hiyo mimi nilikuwa natolewa, naambiwa leo siku 3 hatutakuwepo hapa nyumbani. Na yale mazingira yanatengeneza akili kuwa fresh, kuwa mpya, kuwaza vitu vipya. Kwa sababu huko hakuna mama anataka hela ya nyanya, huko hakuna mtoto analia, huko hakuna washirika wamekuja kutaka na ni wewe na mme wako na mazingira yale ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza kutolewa outing hizo, pia mtusaidie sana, sio mnatupeleka maeneo ambayo yana makelele. Ni maeneo yenye utulivu. Tunaenda faragha. Kule ndiko tunakoanza kutengenezaga hata mambo mengine ambayo hayajakaa sawa ndani ya nyumba. Mkitoka kule nawaambia kiukweli, akili inakuwa mpya. Mpya kabisa. Kuna siku mimi nikafanywa tu surprise, nikaambiwa jiandae, nataka kutoka na wewe. Funga mizigo yako sasa, najua ndio zile outing zile zile za kawaida. Nikaona naletewa tiketi Dubai. Unaenda huko unapanda ngamia. Mnapanda ngamia. Mnaanza kwenda kucheza kwenye michanga. Mnaboresha kwa upya ndoa yenu. Ukitoka huko, mwanamke heshima na adabu. Mwanaume akikohoa unaitika be. Si amenitoa? Si ameenda kubadilisha ufahamu? Kule ndio tunakojifunzaga hata kupika supu. Kumbe kuna supu ambazo unatakiwa kumwandalia mume wako. Karagabao. Niondoke hapo, nihame. Nihame. Kingine, pointi ni nyingi, lakini sijui nadhani hii inaweza ikawa ya mwisho, ila bado ni nyingi. Kingine kinachosababisha ndoa kuweza kupata uharibifu ni uchafu. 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 Ebrania 11:3 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Si ndio? Hivi malazi ni wapi? Malazi ni wapi? Sehemu ya kulala. Narudi kwa mwanamke, umemzomea sana mwanaume, narudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wanawake nyie mashuka huwa mnalalia siku ngapi? Muwe wa kweli. Huwa mnalalia mashuka siku ngapi? Wiki?
Asifiwe. Hakuna mahali ambapo ni muhimu ndani ya nyumba yako kama kwenye kitanda. Kama kwenye kitanda. Ni eneo nyeti sana. Ni lazima ukubali kulala mahali ambapo ni pasafi. Ngoja nikwambie. Mwanaume anapotoka asubuhi kwenda kwenye shughuli zake, anapambana mchana kutwa. Anapofika jioni, anatamani afike nyumbani, alale mahali pazuri, kwa sababu pale mahali penye kitanda ndiko maono yanakozaliwa. Mmenisikia? Ndiko ndoto zinakozaliwa, kwenye kitanda. Sasa mwanaume anarudi kitanda kinanuka mikojo. Unamuuliza mwanamke, si unaona mtoto huyu, si unaona? Sasa ni kweli mtoto yupo. Kwa hiyo ndio kitanda kinuke mikojo. Shuka umetandika wiki mbili. Hapa mnasema tu wiki, wiki mbili. Mnalalia hapo, michezo inachezeka hapo, shuka lina ramani ya dunia. Mwanaume anatoka hapo anasema ngoja niende nikapumzike. Yaani haoni ladha. Basi utakutaga wanaume unaanza kuona kidogo kidogo anachelewa kurudi nyumbani. Kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Anasema bora nifike wakati wa giza kabisa, nisikutane na yale mavitu pale kitandani. Kwani naongea uongo? Unajua wanaume hawapendi uchafu kwa sababu si unajua wao ni vichwa, eh? Si unajua huku kwenye kichwa kuna mlango wa fahamu wa pua. Pua inanusa. Wanaume mko hapa mnisaidie. Kuna mwanaume anayependa kusikiliza harufu mbaya? Mimi nimekuja kuprove kwa kijana wangu, firstborn wangu. Siku hiyo akawa anasimuliana na mwenzake. Anasema, yani bwana amepita demu mmoja nimemuelewa. Sasa hawajui kama nawasikia. Alikuwa ananukia kinoma. Yaani unatamani uwe unaenda tu nyuma yake, ananukia sio mchezo. Nikagundua kumbe kweli wanaume hawapendi harufu mbaya. Maana pua ziko kwenye kichwa. Wanatamani kusikia vitu vizuri, harufu nzuri. Harufu ya kitanda inanuka mikojo. Lakini hata wewe mwenyewe unanuka kikwapa. Mimi lazima niongee. Mwanamke unanuka kikwapa, mwanaume ametoka huko. Ngoja niwaambie siri wanawake. Kuna watu hapa waume zenu wanafanya kazi kwenye maofisi. Kuna vidada kule bwana. Very smart. Vinavaa, vinapendeza, vinanukia. Anarudi nyumbani, anakukuta mke wake unanuka kikwapa. Akili yake inaanza kumrudisha kwa yule aliyemsikia akinukia. Tena hicho kikwapa chenyewe kinasababishwa kwa sababu hujafyeka huku. Hujafyeka. Naongea. Na ukishakutana na mwanamke ambaye hajafyeka hivi, ujue hata mume wake hamshughulikiaji. Kwani ni uongo? Hivi hizo nywele huwa tunafuga za kazi gani? Uchafu, uchafu unachangia kuleta yaani mpasuko ndani ya ndoa, uchafu. Mwingine amekazana, mume wangu mimi mbona haniachiaji hela ya kununulia perfume? Nani aliyekuambia kwamba mwanaume ndio anatakiwa kununua perfume? Nifungulie huko kwenye Biblia. Na kutoa harufu sio kwamba kwa sababu upaki perfume. Niliwafundisha watu nikasema hivi, malimao tumieni, chukua limao paka huko. Linakata shombo yote. Linatoa shombo yote. Baba anataka kushughulika na wewe. Sasa akifika pale mahali pale pa kuingia Mpaka apekue hivi, atafute. Na zile nywele zile, unajua kwa kadri unavyokuwa na nywele nyingi kichwani na hayo maeneo mengine ndio kuko hivyo hivyo. Msinipige, msiniponde mawe, tunataka kuponya ndoa zetu. Lazima kuwa safi. Usafi mwanamke ndio unaotakiwa umuhusu 100%, kwa sababu wewe ukiwa msafi mume wako. Kuna watu wanacheka mpaka wanalia. Hivi vitu tusipokuwa tunavizungumza ndoa zinavunjika sana. Na watu wa duniani wanatumia sana hizi mbinu hizi kuwakamata waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Uchafu. Mwanaume anapokuwa na wewe ni lazima mwili wako uwe soft soft kila kona. Sasa nikisema hivyo umenielewa? Hatakiwi kukutana na misuguano ya namna yoyote. Kuwa safi soft kila mahali. Yaani mwanamke umekaa sana wiki moja labda ndio hujajishughulikia. Lakini sasa wewe mtu mpaka anafanya kupekua. Anafanya hivi. Kivipi? Alafu tu ikitokea amejaribu huko mara moja anakuta mtu yuko softi. Anasema si ndio hapa pakuisha. Jitunze. Nunua manukato. Usitegemee mume wako akununulie. Fanya kazi. Fanya kazi, nunua. Safari iliyopita niliwaambia wanawake kwenye fundisho la wanawake la asubuhi, nikasema mimi huwa najipulizia perfume 3 kwa sababu ninatafuta pesa kwa mikono yangu, sipangiwi budget. Sasa wewe hata limao kununua ni kazi. Hivi sindano imeingia sana nini? Uchafu mwingine wa nywele. Nywele za kichwani. Wanawake mnasukaga nywele zinakaa mwezi mmoja, miezi miwili mpaka mitatu, si ndio? Mwanaume akikusogelea tu hivi, nimkumbatie mke wangu, mama yangu, harufu inatoka huko kichwani. Kama huna uwezo wa kubadilisha nywele mara kwa mara, kusuka, chana, kata kama Mwalimu Beti hapo. Kwani sijapendeza? Kwani sivutii? Sasa kwa nini wewe unasuka nywele tena hela yenyewe ilikuwa ya mzinga, ulibana wakati mume wako amekupa ukanunue mboga. Amekupa 15,000 ukanunue mboga, ukabana ka 5,000 ukaenda kusuka. Unasubiri tena mpaka ubane nyingine. Si ukate nywele. Na tunapokata nywele wanawake, usije ukakata nywele yote fya. Hiki ni kionjo cha baba. Nywele. Usije ukakata nywele zote. Mnanisikia wadada? Kata nywele kiasi. Sasa hivi vitu vingine atakuja kufundisha Pastor Milinda. Ni kati ya zana, nywele ni kati ya zana ya mwanamke ambayo mwanaume anaitumia anapokuwa kitandani. Sasa ukiwa kipara sio, haipendezi. Haipendezi. Kama mke wako amenyoa kipara, anasuka. Haleluya. Lakini pia kuna ile tabia nyingine ya wanawake, unakuta amefua nguo kaenda kuzirundika kitandani. Mwanaume anarudi jioni anakuta nguo hizo kwenye kitanda.
Ukweli, yani Mungu atusaidie baada ya hili somo, mtafute mahali pa kwenda faragha ili hawa wanawake wakaone vitanda huko vinatandikwaje. Haiwezekani umefua nguo unazirundika kitandani. Mume wako ametoka huko amechoka, ili alale inabidi azisogeze sogeze nguo huko. Hapana. Yaani wewe mtu uliyeokoka, wewe unatakiwa uwe msafi kuanzia rohoni mpaka mwilini. Kuna mtu mmoja amevunja ndoa kwa ajili ya mambo kama hayo. Mwanaume kila siku akirudi mizigo, mizigo chumbani, mizigo. Na tena wakute wale ambao chumba ni hicho hicho, jiko ni hilo hilo. Maana wote tumetoka huko. Tumetoka huko na mimi nimetoka huko. Chumba na jiko hicho hicho. Vitu ambavyo wanaume huwaga wanalinganisha. Anakiangalia kwa huyu, anakiangalia kwa huyu. Akigundua kwako kimezidi, wala hana haja ya kuhangaika. Sijui kama mmenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini nimalizie na pointi ya mwisho kabisa. Sio mwisho katika nilizoziandika, itakuwa ni pointi ya ngapi? Ya 7. Nilikuwa na pointi 12, lakini acha tuishie hapo. Ubinafsi. Ubinafsi. Yaani wewe unataka kila kitu kiwe ni cha kwako. Kusikilizwa unataka usikilizwe wewe. Kujinunulia mavazi unataka ujinunulie wewe. Yaani kila kitu unataka uwe wewe wewe tu. Yaani umimi umimi. Ni tabia moja mbaya sana katikati ya ndoa. Na huwa inavuruga sana ndoa, ubinafsi. Mnapokuwa kwenye ndoa, nyie ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukinunua kitu, mnunulie na mwenzako. Usijinunulie wewe cha thamani, alafu mwenzako usimpelekee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tupo, wanaume tupo. Okay, wababa mnisaidie, mara ya mwisho kumpelekea mke wako zawadi ilikuwa ni lini? Mmoja amesema mwaka juzi. Ilikuwa ni lini mara ya mwisho kumpelekea mke wako zawadi? Alafu unakuta yule mwanaume anajinunulia viatu vya 200,000. Ananunua shati la 70,000, suti ya 300,000. Mke wake anavaa tu vitenge vya 10,000. Ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mama, mara ya mwisho kumpelekea mume wako zawadi ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni lini? Mbona mjibu? Nilipouliza kwa wanaume mmoja amesema mwaka juzi. Nyie lini mmepelekea waume zenu zawadi? Ulimpelekea nini? Vesti. Bwana Yesu asifiwe. Umekiona kitendo nilichokifanya kabla sijaanza kufundisha? Nilikuwa nimekuja na nini? Na nini? Na pipi. Ile ni ishara ya kuonyesha upendo. Zawadi sio mpaka upeleke suti au upeleke lace material. Mwanaume toka zako huko mjini, nunua pipi tu. Unafika nyumbani pale, unapiga mbuzi wako. Mke wangu fulani, njoo nimekuletea zawadi hapa. Nakupenda sana mke wangu. Nimekununulia pipi wakati narudi. Sisi wanawake tunadanganywa na vitu vidogo. Yaani vitu vidogo kweli tunadanganywa navyo wanawake. Lakini mwanamke toka huko na wewe, nunua hata soksi, nunua hata vesti. Kuna wanawake mko huku waume zenu wamevaa soksi Soksi za maana. Yaani mama yangu ukimnunulia baba ile soksi, ni kama ina AC hivi. Soksi moja 10,000, lakini mwanaume akivaa soksi atakupa hela, atasema kaniletee soksi nyingine. Sasa kweli mwanamke unashindwa kumpelekea tu hata soksi mke wako, mume wako, mwanamke. Mpelekee hata leso. Leso, mpelekee leso. Tena muache kabisa kuwanunulia waume zenu leso za mataulo. Sijui mnawanunuliaga nyie au wanajinunulia wenyewe. Leso za mataulo marufuku. Yaani mwanaume akishika leso ya taulo tunajua tu mke wake mchafu. Kivipi sasa? Leso ya taulo. Sasa hii leso ni shilingi 1000. Unashindwa kununua leso kampelekea mume wako nyumbani. Vesti. Tu vitu tudogo tudogo tunaleta chachu njema katikati ya ndoa. Ndoa inakuwa, ndoa inachanua, ndoa inajaa upendo. Mnajikuta ya kwamba kila wakati mnamisiana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuache ubinafsi. Ubinafsi unaleta mpasuko ndani ya ndoa. Ukinunua kitu mkumbuke na mwenzako. Nunua hata apple tu, nenda nalo nyumbani. Ataone, yani utaonyesha kumjali na kumthamini mwenzi uliye naye. Na nataka nimalizie kwa kusema ndoa haina uzee. Ndoa haina uzee. Ndoa ni ndoa mpaka mtu unaingia wapi? Kaburini. Hivi vitu ninavyovizungumza hapa, usije ukasema kwamba mimi ndoa yangu tumeshavuka huko. Hapana, hata kama ina miaka 40, anza tena kuvifanya vile vitu vya msingi ambavyo nimefundisha hapa, utaona matokeo yake. Penzi lenu litaendelea kuwa zuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtaifurahia ndoa yenu na ndoa yenu itakuwa ni mfano wa kuigwa katikati ya jamii, lakini pia katikati ya kanisa. Naomba tusimame.